Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kafa bil mauti mauidha, imetosha kwa mauti kuwa ni mawaidha. Lakini pia yakaisha na shekhe wetu Sheikh Ali ambaye alisimamishwa na Sheikh Nur bin Hemed kwa ajili ya kutekeleza ile ada ambayo tunayo Waislamu, pamoja kwamba kifo ni mawaidha, lakini kunasimamishwa mmoja au wawili kuweza kukumbushana. Na ukumbusho siku zote sio kwa jambo jipya, bali ni kwa jambo ambalo watu wanalifahamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaja faida za ukumbusho baada ya kumwamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo amri ya watu wote, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utawanufaisha waumini. Sheikh Nuru akatumia nafasi hii pia kunikaribisha na kunisimamisha, lakini na majina aliyoyatumia mimi naomba niyakatae hapa hapa kwamba mimi sio shekhe, mimi ni mwanafunzi wake huyu, na sina hadhi ya kuweza kuzungumza mbele ya shekhe wangu hapa, mjumbe wa baraza la ulama, na yeye mwenyewe pia ni mjumbe wa baraza la ulama. Mimi siwezi kuzungumza mbele yao, isipokuwa ninachoweza kujifariji kwamba ninaweza kuzungumza mbele yao ni maonyesho. Naomba kwa hili, kwa sababu mmenikaribisha wenyewe, basi niweze kutoa maonyesho, kwa sababu ni kawaida maonyesho, hata kitoto kiko humu kinaweza kusimama kikazungumza hadithi yake moja mbele ya mashehe waliojaa katika hadhara. Kwa hiyo pale ambapo nitakosea, mashehe wetu watasimama kuweza kurekebisha. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu kifo alishakata shauri. Alishakata shauri, maana yake alishaamua. Mungu ambaye hana mshauri. Tuna viongozi wengi watawala wakubwa wakubwa duniani, lakini unasikia yule ni mshauri wa rais wa Marekani, yule bwana ni mshauri wa sio waziri mkuu wa Uingereza, sio ni mshauri wa rais wa Tanzania. Hata awe kiongozi mkubwa vipi, ana washauri wake. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye pia aliamrishwa na Allah katika baadhi ya majambo atake ushauri kwa maswahaba, washawiruhum fil amri. Na ndio maana hata alipofika Madina katika maswala haya ya kujua kwamba wakati wa swala umeingia, kuwe na zile indicators, alama za kujulisha kwamba muda wa swala umeingia, akawaita maswahaba, akawa anachukua ushauri wao, anasema sisi tupige honi, anasema tupige kengele, anasema tufanye hivi. Baadaye ikapatikana jambo moja ambalo ni la adhana. Lakini Allah huyu hana mshauri, analoliamua litakuwa, hata kama dunia nzima hamtaki. Asiloliamua haliwi, hata kama dunia nzima mnataka. Akishasema kun fayakun, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sasa Allah alishakata shauri, kullu nafsin da'iqatul maut. Allah alishazungumza, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum.
Tayib.
Allah ameshazungumza kullu man alaiha fan. Allah alishazungumza kumwambia Muhammad innaka mayitun wa innahum mayitun. Aya zote hizi zinaashiria hakuna kitakachobaki. Sasa hatuna namna ya kukimbia kifo, hilo tumekubaliana sote, ndiyo?
Ndio.
Hatuna namna ya kukimbia kifo, na hapingi hilo ila mwenda wazimu. Kila mwenye akili anafahamu hakuna njia yoyote